Unaizungumziaje sasa ile hali ambayo huwa wanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni kwa Muumba kama dini zinavyosema, japokuwa wewe umezungumza kwamba ulikuwa mwanadini zamani, lakini sasa hivi hutaki kuwa mwanadini.
Sitaki kwenda kufungwa.
Unaizungumziaje sasa hiyo hali ambayo watu huwa wanasema mtu akifa akiwa mtakatifu anaenda mbinguni?
Okay, neno kwanza lenyewe kufa, mimi sikubaliani nalo. Kufa, kitu kilichoumbwa hakiwezi kufa. Okay? Na hasa kama kwa sababu muumba ni mmoja, huyo tunayemwita Mungu ni muweza sana tunavyosema. Kwa hiyo akiamua huyu mtu awepo, kwa nini anatoweka? Atakuwa amefeli. Kwa hiyo tunachofanya ni transition. Ametoka kwenye hali hii, kwenye kwa hii. Nikiuliza mtu, wewe umeumbwa lini? Kuna mtu atakujibu ameumbwa lini, ila umezaliwa lini? Yaani umechomoka lini ukaja duniani na mwili, hiyo watu wanajua. Lakini hiyo mimi katika utafiti au katika kufikiri kwa uhuru, na nilivyoshasema mwanzo kuhusu kuumba watu akawaweka Afrika, mimi nasema watu wote tumeumbwa pamoja, kwa sababu Mungu anaumba roho, haumbi mwili. Mwili tunaukuta kwenye tumbo ya mama yetu. Baada ya baba na mama kufanya mambo yao, mwili unatengenezeka. Ya? Kwa hiyo roho ndio watu hasa. Kwa hiyo sisi ni roho, na kama sisi ni roho, roho haifi, wanaendelea kuishi, ila wanabadilisha hali. Kwa hiyo tuna maana kama ni mbinguni, basi tulianzia huko tukiwa roho, ila kwa zamu Mungu anatuleta tufanye shughuli fulani. Na mimi kanileta niwe mwalimu nifundishe mambo haya. Kwa hivyo hakuna kufa, ni kwamba unarudi ulikotoka tu. Na mambo ya kwenda motoni na mbinguni kama si ndio umepata raha, umepata zawadi. Hayo ndio mambo ya dini. Ya kutishana kwamba watu wanachomwa moto. Alafu wanauliza, na nikiuliza hapa nataka muone kwamba mimi nabadilisha fikra. Sasa kinachochomwaga ni nini? Au kitakachochomwa? Sababu wanasema vitabu hasa vya dini hizi tatu
Mtu akifa
kwamba wote mpaka msubiri hukumu.
baada ya kufa ni hukumu
Sio baada ya kufa. Kristo anasema mpaka Yesu arudi. Kwa ina maana hukumu bado kwa mujibu wa vitabu vyao. Lakini sasa mwili umezikwa miaka 5,000, 7,000, 10,000. Sasa kinachokuja kuchomwa au kwenda kufaidi ni kitu gani? Kwa sababu kufufuka ni kutoka kwenye kaburi. Sasa kunatoka nini kule? Miaka 7,000. Kwa hiyo ni concepts. Yeah, that's the right word. Kiswahili sijui nitumie neno gani. Ni dhana. Ni dhana za watu. Sasa kwa sababu kwenye dini wanataka mfanye yale wanayotaka, wanasema usipofanya utakuja kuchomwa, na watu wanaogopa moto. Lakini jiulize kinachomwa ni nini? Ina maana watu watapewa miili mipya ili ikachomwe? Na wanasema mtoto, haya tunasema kufa kwa mazoea yenu. Aliyekufa na miaka 2, baada ya miaka 700 anafufuka akiwa mtoto wa miaka 2 au. Kwa hiyo ni dhana ambazo definitely mambo ya mbingu tunasema au mambo ya kiroho mengine hayana lugha za kidunia. Kwa hiyo maana wanatunga hayo mambo ya mbinguni, ya moto. Wengine kwa mfano Waislamu wanasema kiwa Muislamu mwema unaenda kupewa maururaini, wale vigori, si vigori, warembo wasichana unapewa 70 nafikiri. Ni dhana.
ambayo tu watu wame,
Sasa wanaumbwa, wanazaliwa, alafu I mean, tusiende sana, lakini nataka kusema ni dhana, sio mbaya, lakini sasa zikikuteka nyara ukawa mtumwa, unakaa kusubiri kupata wale warembo, alafu wanauliza sasa wale warembo wenyewe wao, sorry Wakristo, sorry Waislamu wazuri, wakina mama wao wanapata nini? Zawadi yao ipo? Sijui. Korani sijui vizuri.
kwa sababu kama wanaume watapata zawadi, je, wanawake wa Kiislamu watapata?
Wanapata zawadi gani? Na kama inahusiana na mambo ya sex, kwa sababu wanakwambia unapewa wasichana warembo. Sasa mwanaume mwanamke naye anapewa nini? Kwa hiyo ndio nataka kusema hizo ndio dini, na kila dini zina dhana zake. Zoroastrianism, Confucianism, hiyo Buddhism, wana dhana zao.
Kwa hiyo wewe kwa ushauri wako hapo, Unashauri watu waachane na zile dini za Kiislamu, waachane na Ukristo, waachane pamoja na dini zingine kama Buddhism, umezungumza kitu hivyo, ambazo huwa wanaabudu wenzetu wa Hindi, dini kama zile, watu kama wa Korea kule wanaabudu dini zao ili na wao.
Ya ushauri wangu, no, nishasema mwanzo, siwaambie watu wasiende makanisani na misikitini. Unaenda, lakini ujue kwamba dini ya asili ya mtu ndio bora. Ya. Kwa hivyo unaenda kanisani, unaenda msikitini, lakini isikufanye uache mila yako. Yaani kama msikitini au kanisani wakwambia achana na babu, kama unavyosema watu wa makanisa, achana na mizimu. Hapo unakuwa hujanitendea haki. Kwa hiyo nenda wekewe mkono upone, au na msikitini pata mawaidha, lakini ukiona dini inakuondoa kwenye asili yako, ikakuzuia kwenda kwa mganga wa jadi kutibiwa kama tulivyo leo Mwanza hapa, akikuzuia jua hana mema nawe. Nenda kanisani, nenda msikitini, no problem, kuna mambo yashakuwepo. Lakini wasikuzuie mila yako. Nimefurahi leo, sikumjua jina lakini nitamsearch. Nimeona kabisa anaonekana ni mchungaji apostle sijui. Ya, na nimeiweka hata kwenye status. Kwa hiyo kama mtu anaangalia status yangu, nimeweka leo Facebook na hiyo status ya kwangu. Yuko kanisani, ana nguvu kabisa, na watu wakifanya hivyo wanaanguka, lakini amesema jamani, sijui kasema wiki ijayo sisi tutaanza, akasema tutaanza kufanya kafara ya kuchinja hapa hapa hadharani. Hey, akasema Waislamu wenzetu wanachinja, wanasema kwa sababu sikukuu ya kuchinja hawafichi, lakini Wakristo akasema lazima turudi. Nimesema big up. Na mimi nilivyokumbuka Biblia yangu niliyosoma, nimesema yangu ya nikisoma na wewe mtazamaji, msikilizaji, ukisoma kwenye Biblia kitabu cha wanaita kitabu chapter ya Kutoka sura ya 12 utakuta, utasoma Mungu kupitia Musa anawaambia Waisraeli, sasa mkatafute ndama au kondoo mkachinje, mkaile Pasaka, mchinje na damu imwagike mpaka kwenye milango yenu. Mwisho anamalizia nadhani mstari wa 24 hivi ngapi, anasema mfanye kwa vizazi na vizazi, ni amri ya milele, everlasting ordinance. Kwa hiyo ina maana Wakristo kama wanaosema Biblia ni kitabu chao cha mwongozo, Agano la Kale na Jipya, amri ya milele ni milele. Christianity ilianza kabla ya Islam kwa historia. Ingawa watu wengine watakwambia hata Ibrahimu alikuwa Muislamu. Wanasema sana anakuwaje Muislamu kabla ya Qur'ani? Unaona, lakini anyway ni kwamba kihistoria Ukristo ndio ulianza, na kanisa la kwanza la Kikristo ni la Warumi, Roman Catholic Church. Na hiyo nakufundisha ndugu yangu unayenisikiliza, kwa sababu watu wanasema oh, Kristo ulianzia Israeli siku ya Pentekoste pale Yerusalemu. Hapana. Sababu na watu tunasema Yesu hakuwa Mkristo. Unaona? Kwa hiyo kwanza neno Christ sio jina la pili la Yesu. Mimi najua Makristo wengi sana waliotangulia habari ya Kristo Yesu. Christ ni neno zinatokana na Misri, Christ. Ni mpako wa mafuta. Wagiriki wakaja wakasema Christos. Warumi wakasema Christus. Kwa hiyo ukisema Christus ni sifa. Kwa hiyo kuna Kristo wengi sana, tuniseme kwa faida ya watazamaji, tutasema Makristo kama watano ambao ni wa, niseme tu haraka haraka. Tunaanza na Kristo wa Misri, Heru, na amezaliwa na bikira kwa mujibu wa maandishi ya Misri wa kale, na wao na yeye amezaliwa na bikira. Unaona? Kwa hiyo kama amezaliwa na bikira na yeye akafa akafufuka siku ya tatu, bikira mama yake anaitwa Auset au Isis. Okay? Na huyo tunaongelea miaka around 7,000 6 kabla hadithi ya Bwana Yesu. Haya, tuna wa Wahindu. Wa Wahindu ni wa miaka ya 900 kabla habari ya Yesu. Unaona? Yani huyo ni Krishna. Mama yake bikira anaitwa Devaki. Tuna Buddha. Nasema wale wachache ambao unaweza kuwa mna ina click. Buddha ni miaka ya 600 kabla ya Kristo Yesu. Na yeye alizaliwa na bikira anaitwa Mahamaya, kafa kafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni. Haya, Wa mwisho sio kwa maarufu, kuna Mithra wa Persia. Mithra wa Persia ni wa miaka ya kama 67 kabla ya Yesu. Na ukiangalia maandishi ya Persia, mamake alikuwa anaitwa Anahita, na yeye alikufa akafufuka tena akafa msalabani. Kwa hivyo nataka kusisitiza kwamba Ukristo ulianza kabla ya Uislamu. Kwa hiyo na hilo neno religion linatokana na neno la Kilatini. Kilatini ndio lugha ya kale ya Warumi. Religare. Ndio Waingereza kusema religion. Kwa hiyo religare maana yake ni neno baya, ni kufunga fundo. Yaani watu unawafunga kama unawatia jela wafanye unavyotaka wewe. Unaona? Kwa hivyo neno lenyewe dini halijakaa vizuri. Ndio maana mimi sitaki kufungwa jela. Conscience yangu inaniambia fanya hiki kizuri, hiki kizuri, hiki. And you do.
Kidogo umeishi uzunguni huku tayari kuna vitu ambavyo umeshavivuna kule ambavyo sisi sasa tunaweza tukajifunza kwa hapo kwa binadamu kutokana na sokwe mtu.
Yeah.
Hilo unaweza ukatusaidiaje tukaweza kujifunza, kwa sababu wazungu wametuletea, inasemekana wazungu ndo walileta kile kitabu tuamini kwamba binadamu alitokana na sokwe mtu. Kwa hilo labda unaweza ukalijibuje?
Hilo neno lenyewe sio sawa. Huwezi kuwa sokwe afu kawa mtu. Sokwe ni sokwe, mtu ni mtu. Mimi ya mambo ya Homo sapiens sapiens hiyo erectus nakubali kwamba hayo mambo yametokea. Sababu hata sisi tunavyofanana leo, inawezekana miaka 700 ijayo watu walikuwa na tofauti yao fulani kutokana mnakula nini, mnafanyaje,
Ukawa na muonekano mwingine. Na mazingira yakoje?
Unaona ukienda Umasaini kule watu wote warefu, we kwenye mbio za Olympics za dunia wanaoshinda ni eneo la Kenya na hapo.
Wanashinda sana.
Kwa hivyo haya mambo yapo. Yeah? Lakini sio sokwe, sababu sokwe tunao bado. Ingekuwa tumetokana na tungekuwa tumetokana na sokwe, basi sokwe wote wangeshaisha.
Mbona hawabadiliki?
Kwa hiyo nalikataa, nalisema kwa kifupi tu kwamba hayo mambo wamepiga hata na brains, fikra yetu namna tunavyofikiri inabadilika. Kama hapa na mimi ukishaanza kumpata Dr. Prince Katega wa pili anabadilisha fikra. Kwa hiyo hata vichwani huku utaanza kukaa. Yeah, lakini ya kusema mmetokana na sokwe, hiyo ni ubabe wao tu. Ubaguzi. Na sasa kama umetokana na sokwe, basi na wao wazungu wametokana na sokwe. Basi kwa sababu tu rangi ya wazungu, na au kukosa rangi kwa wazungu, maana ni kukosa rangi. Yeah. Lakini sokwe wanaonekana ni weusi. Kwani haisi mtu kukuchomekea tu hapo, afu kwa sababu watu hatufanyi research, hatufuatilii, basi tunadhani tumetokana na sokwe. Lakini neno sokwe mtu, ni kama kusema yani, ngoja ni mbali. Nimejibu.
Okay, kwa uelewa wako sasa, huwa kuna dodoso kidogo za watu kufikiria Yesu Kristo alizaliwa Afrika na Yesu Kristo inasemekana aliishi Afrika, lakini sasa kumekuwepo na sintofahamu watu kuelewa, je, Yesu Kristo alikuwa ni mzungu au alikuwa ni Mwafrika? Kwa sababu wewe uko kule Ulaya na zani una miaka ambazo umeishi kule Ulaya, tayari ushajifunza vitu vya kule na tayari kuna siri ambazo tayari umeshazifahamu.
Ni somo pana kama nikitaka kuliweka kwa upana wake, nasema tu kwa ufupi. Okay, nakuuliza wewe, yani saba lazima ni ndani mazungumzo haya. Huyo Yesu Kristo unayemsema alizaliwa wapi? Kwamba watu wote asilimia 99.9 wakisoma vitabu wanaambiwa Israeli. Sasa Israeli nakuuliza, napokuuliza wewe namuuliza mtazamaji wako, Israeli iko Ulaya?
Hapana.
Yeah. Kwa hiyo swali nimejijibu, kama alizaliwa Israeli basi hakuwa mzungu. Ni picha tu hizo wanazotuletea. Hivyo hivyo bado wanaendelea kututawala. Wamesema mmetoka kwenye nyani, sasa mnasema mmekombolewa na mzungu Yesu Kristo. Wakati wazungu tunajua wanaishi Ulaya. Israeli sio Ulaya. Ingawaje kuna wazungu sasa. Na Netanyahu ni wazungu kabisa. Unaona? Kwa hivyo wanaleta picha kwenye vichwa vyetu kwamba sisi tumetekwa na mzungu, tumeharibiwa akili, tumetawaliwa na mzungu, alafu wanasema na pia mmekombolewa na mzungu Yesu Kristo. Wanatuletea picha za wacheza sinema, kwa unakuta makanisani kwenye mabasi watu wamepamba picha ya mzungu, kumbe ni kina Brian Deacon, Mwingereza mcheza sinema.
Msanii tu.
Yeah.
Na huwa nauliza swali hili, yani tujiulize, ruhusu ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, ujuzi, kwa nini tunatizama picha ya sinema? Ina maana sura ya Yesu haijulikani? Mbona tuna sura za watu wa zamani wengi sana, eh? Wengi kabla ya hadithi ya Yesu, kina Julius Caesar, watu walikuwa wanachonga sanamu za watu waheshimiwa. Halafu leo tunapiga picha na sanamu bado zipo. Nituambia kina Augustus, picha zipo. Kwa nini ya huyu mheshimiwa aliyefufua watu akatembea juu ya maji tu? Kwa hiyo ni swali la ujiulize, lakini uone kwamba kuna walakini mkubwa. Kwa nini hatuna picha? Ni watu wanasema siku zile kulikuwa mna kamera. Sasa Julius Caesar ambaye ni wa BC, tena tuangalia kina Cleopatra wa saba, ambaye amemaliza Mgiriki, ametawala Afrika mpaka miaka ya 30 BC. Sasa kama tuna picha za mafarao karibu wote na sanamu zao, au tunaongelea kina Khufu wa miaka George wa miaka kama 3300 kabla ya hiyo habari ya Yesu, tuna picha zao leo. Kwa hivyo hilo ni swala uone kwamba wanatulaghai, wanataka kutujengea picha ya kwamba Yesu ni mzungu, wakati hatakiwi kwamba alikuwa mzungu. Ila somo hili sitaki kudili sana habari za Yesu, lakini kwa ufupi siku nyingine nitakueleza details, ila kwa ufupi ni white supremacy. Kuna jambo linaitwa white supremacy, yani ukuu wa mzungu. Wanataka wao kuwa juu ya kila mtu. Kwa hiyo mkombozi awe mzungu ya